Ningefurahi zaidi angalau kila mmoja akasimama sehemu ya umbali na mwenzake. Hesabu tu hatua zako mbili kila upande, ya kwamba hakuna mtu aliyo karibu yako. Maana ya kuwa na kipaza sauti ni kwamba sauti itakufikia ulipo. Kwa hiyo hebu jiangalia hapo ulipo, umesimama na mwenzako karibu au mko mbali? Tusicheke, mimi nataka tuanze mazoezi ya kuwa na utamaduni wa kukaa mbali. Hesabu mita 2, hatua mbili ulipo, kila upande hakuna mtu. Ukimwona mtu haelewi, msaidie kidogo kwa kumfinya yeye aweze kujua hatua mbili zinahesabiwaje. Panga kwenye apartment. Nimejaribu kuanza kuongea na baadhi ya wamiliki wa majengo, wamekubali. Na naomba kutoa rai hii kwa wenye nyumba, kwa wenye majengo, yawe ni maofisi, yawe ni apartment, yawe ni majumba ya kawaida au ni vyumba vya vibanda. Kwa kipindi hiki cha miezi mitatu, ninawaomba mpunguze kodi kwa 50% kuwawezesha wananchi waweze kumudu hali ya kawaida. Wananchi hawa biashara zao zina changamoto. Biashara ya nyumba ni matokeo ya biashara inayopatikana kutokana na mtu kufanya kazi yake. Kama anaenda ana changamoto kwa ofisini, biashara haina wateja, unakuja kumuua kwenye kodi yako kudai pale pale. Ninawaombeni wenye nyumba wote, wenye majengo wote, mkubali. Tayari mpaka ninavyoongea kuna watu wenye majengo na majumba wasiopungua 50 wamekubali kushusha gharama kufanya nusu, ili kumwezesha huyu mpangaji naye apate na kaakiba ka kununua chakula cha kutunza ndani. Kwa hilo nalo nimeomba niliseme, sina maana ya kwamba natangaza bei mpya ya upangaji, la hasha, lakini ninaomba kama ombi, jukumu langu mimi ni kumsemea pia mwananchi wa kawaida wa hali ya chini ambaye yeye hana uwezo wa kujisemea. Wewe madam nyumba yako ipo, jengo kama hili lipo, haliondoki, mimi naendelea kuishi hapa hapa. Kipindi hiki ambacho nahangaika kutafuta hela ya mkate wa siku moja, basi nisaidie kwa kulipa gharama nusu, ili na mimi niweze kuendeleza maisha yangu kama ambavyo wanaendeleza wengine. Hili ni ombi kwenu. Shule zimefungwa kwa maelekezo ya Waziri Mkuu, ambayo ni maelekezo ya serikali. Kama shule zimefungwa, wewe baba unayetoka kila siku unaenda kukaa baa, unaenda klabu, maana yake unatafuta kuubeba ule ugonjwa kuhamishia nyumbani kwako kwa mtoto ambaye hazululi. Niwaombe, tuliamini mtoto lazima tumlinde, ndio maana shule zikafungwa. Lakini sisi hatujaruhusu wala hatujafunga biashara, tukijua kwamba na wewe ni mtu mzima, una upeo wa kuona lipi baya, lipi zuri, lipi linaweza kulinda familia yako, lipi linaweza kuangamiza familia yako. Hebu tumia hiyo busara tuliyokuachia kuilinda familia yako. Haina maana kutwa nzima wewe upo tu. Hata hapa kuna watu hawana kazi yoyote, ila ameamka tu, ngoja nikaangalia makumbusho yanavyofanana. Uko usemi unasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure, lakini nyakati zinapobadilika usemi unabadilika. Mkaa bure sasa hivi kwenye kipindi cha corona ana faida kubwa kuliko mtembea bure, maana mzurulaji anaweza akaokota mauti. Kwa hiyo niwaombe kwa kipindi hiki, kama huna shughuli yoyote ya maana, baki nyumbani. Kama huna appointment sehemu, usiende kwenye nyumba ya mtu kubahatisha, eti ngoja niende nikaangalie kama nitamkuta. La hasha, baki nyumbani. Kama huna ulazima wa kwenda baa, yani wewe kama sio miongoni mwa watu mnaofukuzia mabamedi kwamba mwanamke kumpata mpaka uende baa, baki nyumbani.
Kama mambo mengine yote, unapenda mziki, unapenda disco, unataka kucheza, fungua nyumbani kwako, weka mziki, cheza na mkeo. Jambo hili ni bora ukawa na afya njema kuliko kuugua ugonjwa wa corona. Tumeona mataifa yote duniani huko, pamoja na ukubwa walionao, pesa, madaktari, vifaa, watu wanatisha dunia. Sasa hivi corona inawatikisa, hakuna mfano. Wewe na mimi ni nani tusizingatie masharti haya?